Welcome to episode ingine moto sana. Hii inaitwa Men Hacks. Mi naitwa Gachin, rapper, content creator. So kumbuka on the previous episode nilikuwa kuambia things unafaa kujua about ule mse una date. You get? So kama hujawatch hiyo episode, hiyo ndo the previous episode. And if you're watching this episode, also kumbuka ku subscribe. You get? It will help this channel to grow. And also ukikumbuka ku turn on notification, itakupeanga opportunity anytime na post video unakuwa kwanza kuicheki, sawa? So on this particular episode ya leo, naenda kukuambia truth that men should, unafaa kujua kama mwanaume, zile maukweli unafaa kujua about life kama mwanaume. So join me on this episode and let's go. Alright, so one of the truth you should accept about life as a man ni the fact that unafaa ku accept the fact that wewe ndio the head of the house. Naona tunakonga against simping kabisa. You get, there's this movement of guys wamekama wamesema machali acheni kusimp. And it's because basically manze hadi kwa Bible imeandikwa manze kuna venye haufai, you should be the head of the house. Una get, mwanamke hafai kuwa ni yeye anaongea kukuliko. She shouldn't be the voice of the family. Wewe, and by family I mean probably mko in a relationship, probably mmekam pamoja mna date. You should be the head of that thing. Unajua mwanaume, you get. Don't let that ati dem ni yako juu yako, wewe ni wewe umekuwa sasa umekuwa, like secondary. Hapana, wewe unafaa kuwa the head, sawa? The other thing also to accept manzi about life as a man ni the fact that wewe ni leader, you get. As a man you're the leader, you get, in any kind of setting wewe ndo leader, and especially in that ka relationship, in when you are dating, wewe ndo leader, una get. Wewe ndio unafaa ku una take the first steps, wewe ndio unafaa ku una come up na solutions anytime kuna issue. Wewe ni unafaa kuwa, kipaumbele, uko hapo mbele, uko like unajaribu kusort out issues, you get. Usikuwe ule msee mwenye vitu zikiget tough you turn to the lady umuoneshe, hey, by the way uko na solution ya hii kitu. Of course kuna time inafikanga yeye ni yeye anakupea advice, yeye ni yeye anakuadvise hapa kule, but at the end of the day wewe ni unafaa kusteer forward whatever you know the relationship, the nini, probably imefika point vitu zimeanza kuwa ngumu, probably your family ama her family hai accept his story, wewe ndio unafaa kutake the lead, ujue sasa mtasolvaje hii issue, you get. So you should be the leader always. The other thing also unafaa kujua ka as a guy manzi, wewe ndio the provider, you get. So hii story ya kusema ati unatafuta sugar mami, hii story ya kusema ati unatafuta milf ako na do ama unatafuta ati kuga ako na do anaweza kuweka, manzi acha hiyo story, you get. You are the main provider, unafaa kuwa the provider of your future family, future relationship, future dating. Wewe ndio unafaa kuwa una figure out, hey, by the way kitu, you get. Of course na advocate for pia dem kuna venye anafaa kutreat, pia dem kuna venye anafaa kuwa, anakusort hapa pale, lakini at the end of the day when we main, you get. It's not all the times that utadepend ya dem. Usikule chali mwenyewe ukisha realize dem ako na do, sasa una take the back seat, unaanza kuwa comfortable, unasema ah yes, ni yeye atasort ni nini nini. Hapana, hata kama even if you come together and the lady is getting more money than you, wewe ndio main provider, you get. Wewe ndio unafaa kuona sort vitu za finances, wewe ndio unafaa kuona jua utakuwa una hustle aje ndio, uongeze financial muscle yako, una get. The other thing you should know and accept about life ni the fact that wewe kama mwanaume wewe ndio unafaa kunatafuta, you get. Wewe ndio unafaa kuna put in the hard work, wewe ndio unafaa kuwa, and it's for everyone, but for guys it's more for guys because at the end of the day kuna kwaga na hii scenario ya dem anaweza pata chali by the yako fiti, you get. And unapata most guys as long as amepata dem mwenye alikuwa anataka, hata mind, hata kama hana job, hata kama amesota aje, hata mind anaweza mwekea biz, anaweza muuplift, anaweza mpeleka chuo, you get. So unapatanga if you as a guy you are not willing to work hard, unapatanga madem wenye mlikuwa nao kampu kole, mmetoka nao, au sasa wameanza kuwa mbele yako, wewe ukiwa tu hapo, you get, cause probably ushaanza kujiwekea hii mentality ya life itaki pressure sijui nini nini. Hiyo ni ufala, you get. Work hard, work hard as a guy. Lazima ikue at the end of the day when wewe uko set, no get, so that hata ukipatana na dem mwenye probably kidogo ana struggle utaweza kumsupport, you get. The other truth to accept about life as a guy ni the fact that unafaa ku accept, hii life ni about risk taking, and especially ikicome to business lazima ukuwe risk taker manze, you get. Lazima you have to believe in yourself so much that you get to a point unafaa kutake, calculated risk ile ya hebu let me try this business. Unaona, anytime una feel manze hapa kunaweza kuwa na niche, anytime una feel hapa kunaweza kuwa na opportunity, go for it. Unaona, as a guy you should be the person who is not ready to back down unless ajaribu hiyo kitu. Try it.
Ukifail unasema ni sawa, probably that was not for me, try another thing, unajua. So life cycle ya chali haifai kuwa ati una give up, ati umeanza kitu inakosa kuwako una give up. It shouldn't be like that. Life cycle ya chali inafaa kuwa unajaribu kitu, ikifail unaenda unajaribu kitu ingine, ikifail unajaribu kitu ingine, you get, hadi ile siku utapata ile opportunity enye imeanza kubear fruit for you, unaona. So whether that is going from one job to another job, ama whether that is going from one business to another business in terms of ni wewe umeweka hiyo business, you should be the risk taker mwenye anasemanga sita give up, unaona. So as a guy you should never think, yani ku give up inafaa kuwa the last thing on your mind, you get. The other truth to accept manze ni kujua that achievement, as a guy, achievement zako hiyo ndo pride yako, unaona. Achievement that probably your business is working, achievement that probably you have a nice job, achievement that probably umeweza kuhack kitu, umeweza ku get some money in some way, in a legit way. So hiyo ndo achievement yako, unaona. So hizi achievement hizi ndo zinabebanga pride za mwanaume. The fact that umeachieve probably kubuy land, au umeachieve kubuy asset fulani, umeachieve kuanza business fulani, umeachieve kupanda in ranks kwa hiyo job fulani umeandikwa, unaona. So a guy, the pride of a man is his achievements. So we kama mwanaume unafaa kujua hii life ni about achievements, especially you for a guy, unaona. Everyone else is walking around with medals of vitu wameachieve. Pia we unafaa kuwa unatamani the same, to walk around with medals, nimeachieve hii, nimeachieve hii. And not medals in that term ati sijui kale ka kitu ka kuhang hapa, but medals in terms of ni nini umeachieve in life. Unaweza angalia nini hivi useme bedhe ile kitu ni yangu, ile kitu ni mimi nilifanya. Unajua, you should know that mwanaume ni achievements. The other truth about life also as a man is the fact that you need to be present for your kids, manze, unaona. And that's why I'd say if you're not ready kupata watoi jo, manze usipate watoi, you get. Don't be in a rush. Ka wewe ni msee young, bado hauna, you don't have that stability financially, don't be in a rush to get a kid. So that by the time unapata kid, as long as uko financially stable, at least hiyo inaweza kuguarantee in some way hautakuwa ule msee mwenye anajificha from watoi wako, you get. Utakuwa ule msee at least unaweza, because at the end of the day reason hufanya machali wengi probably wapotee watoi ama nini nini, ama wasikue hapo to provide for their kids. One inaweza kuwa ni dem, obviously ameanza issues, but the other thing inaweza kuwa financial stability. Probably hauna hiyo financial stability, so hata kukuwa present kwa maisha ya mtoi wako inakuhurt juu kuna venye huwezi mprovidea, unaona. So as a guy, that is a truth that you should know, that you shouldn't, usikimbilie kupata mtoi ka hauko ready, usikimbilie kupata mtoi ka hauko financially stable, unaona. It's not all fun and games. Itafika hapo utasikia ndo wewe umeweka dem pregnant, stress ndo hiyo imeanza kukuingia, unajua. The other truth also unafaa kuaccept is the fact that unafaa kuaccept society ina expect more from you than it would expect from a lady, unaona. Na no wonder in some communities, times za kitambo mademu wako wanapelekwa sana wakasome, unaona, but at least siku hizi vitu zimechange. So for the guy always hiyo ilikuwa priority ya manze, we unafaa kuwa unapata education, hata kama sizi yako hatapata education, wewe utapata education, unaona. So you should be the person mwenye unafaa kujua that the society expects more from you ka we ni chali. The society expects more from you, expects that you should be the most hardworking person, expects that we ni wewe umejituma kabisa, unaona, expects that we ni ule msee mwenye umejisimamisha financially, unaona. So kuna hizo expectations za society. That's why you'll see most people will admire men wenye wako high ranked, most men wenye wame achieve, most men wenye wame create wealth, unaona. So you should admire and desire to be that, unajua. The truth to accept as a man, manze, una need God, manze, una get. In life, manze, it's hard, and sometimes unapata the thing that inaku keep going is the fact that you have faith in God and you trust in God, unajua. So hiyo ni truth unafaa ku accept as a guy. You can't always enda pali bila God, unajua. You need to pray, manze. Kumbuka ku put your faith in God. If you put your faith in men, by the way, men watakufeel vibaya sana, but if you put your faith in God, manze, utaenda far sana, unajua. So hiyo ni kitu unafaa kujibuild up. Even when you're building yourself up, ikifika ni story na finances, ikifika ni story na hustle, ikifika ni story na business, even spiritually, build yourself up. Utakuja kufind out most people wenye wako successful in life ni wase by the way wame put their trust in God, ni wase who pray, ni wase hata huwezi imagine, but they give to the church, unajua. Kuna venye amejicommit tu kwa vitu za God, unajua. The other truth also to accept as a man ni you need to build yourself early. You need to build up yourself early, and that means that kuna venye manze unafaa tu kuanza try out things, risk, fail, risk again.
Keep moving, unaona? Because at the end of the day hauwezi jua, unaweza anza ukiwa 18, probably ile time utacome kuomoka ni ukiwa like 4 years, 5 years later, just because ulichoose kuanza kitu, unaona? So usisahau weka chali, kuna watu wame have kuwait a long time kuweza kuomoka, ama wame have, you know, to they have waited a long time to see their breakthrough. So you as a guy, mi kenye naweza kuambia, start early, anza kujipush mapema, anza kufanya vitu, do this, find out. Na every time unafanya kitu, hata kama utafail, utalearn kitu from it. Anytime unafanya kitu utakuwa na experience fulani. So at the back of your mind, by the more una progress, the more unakumbukanga nishajaribu kitu fulani ikafail. And it's not that unakumbuka ati ndio ikudiscourage, unakumbuka tu ndio ujue last time nilifanya hivi ikafail, so this time let me try another way, unajua? So keep going, start building up yourself early. The other truth also to accept as a man, unafaa kujua hizi vitu za pombe, sijui bangi, sijui drugs, si lazima by the way, unaget? Sherehe, yes, kuna kuwaga nako ka season ka sherehe, but ukiona hiyo kitu haikupeleki poa, achana tu nayo, you get? Mimi niko 6 years sober right now, and it's because nilifika point nikaona, hii story ya tei, hii story ya madre kidogo kuna venye hainipeleki fiti, and I had to make a hard decision at the time ya kuacha. But 6 years down the line, naweza kuambia that is the most important decision that I ever made in my life, unaona? That's the most like impactful kitu nishaifanya kwa maisha yangu yenye imekuwa impactful kabisa, because hiyo kuacha ama hiyo kukuwa sober imereflect in how I view things, imereflect in how I go for things, imereflect, unaona, unakuwa msee very sober minded, unaona? Anytime una come up na decision, anytime una choose kufanya kitu, uko very sober and your mind yote iko hapo, unajua? So hiyo ni kitu naweza kuambia, it's not a must. Si kila mtu alikuwa destined kukunywa pombe, si kila mtu alikuwa destined kutumia madre. So ukishaifika point to feel, hey manze, napata mahallucination mingi, ama unaanza kuwa na maparanoia mob ukivuta weed, unafaa kujua probably maybe hiyo kitu si for you, maybe it's not for you. So tumecome to the end of this episode. Join me on the next episode. Next episode tutakuwa tunaongelelea what you should know before going back to dating. Unajua, probably umekuwa single for a while, probably umekuwa ukiheal ka heartbreak, sasa unataka kurudi back in the dating scene. So I'll be telling you what you should know before getting back to dating. So join me on that episode. Kumbuka kusubscribe, and kama kawaida.
Thanks.